Disemba mwaka jana, Harmonize alimchenjia mtangazaji na mchambuzi wa michezo wa Clouds FM Shaffih Dauda baada ya mtangazaji huyo kumuita mchezaji wa Simba Luis Miquissone Konde Boy. Harmonize akawa amesema kwamba hilo ni jina, hujui kwamba hiyo ni brand ya mtu na vitu kama hivyo. Nataka nikukumbushe nilipoiweka hiyo story. Akaandika hapa Shaffih, hebu tumjadili kidogo Luis Miquissone kuhusu uwezo wake kwenye mechi ya leo. Hashtag Konde Boy, na kuweka emoji za moto. Konde Boy ni kwa maana ya kwamba naye ni mtu wa Msumbiji, na unajua Msumbiji kuna wa Makonde kibao. Miongoni mwa watu walio comment katika posti hii ni Harmonize ambaye ameandika hapa akisema, akimwambia Shaffih, baba, hilo jina la Konde Boy is a brand, usiligawe bila makubaliano. Akaweka emoji za kucheka. Ana mtoto anaitwa Zuleha, umeongea naye, mmekubaliana kuuza jina la babake? Sasa inaonekana kwamba Harmonize hana noma yoyote na Miquissone sasa hivi kwa sababu amekutana na mchezaji huyu wa Simba ambaye kama ambavyo unafahamu ni kwamba katika mechi ya jana dhidi ya AS Vita ya DR Congo katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Simba iliibuka mshindi wa mabao 4-1 na kuingia katika robo finali ya mabingwa wa Afrika, huku Miquissone akiwa mmoja kati ya wachezaji waliofunga katika dakika 30. Sasa wamekutana na Harmonize na Harmonize akawa amempa cheni ya Konde Boy ya Konde Gang, lakini vile vile Miquissone kumpa jezi yake. Sasa angalia jinsi ambavyo ilivyokuwa walipokutana.
Brother, from today. Yo, man, meet my team, brother. Yeah. Cheers. We're dripping, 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 dripping. Cheers, cheers. Yo, everybody.
Konde Boy.
From today, I'm giving you another name. Your name is Jeshi. The way you do in the stadium, Mozambique. Hey, você amigo, como está? This is Konde Boy, Konde Boy. Bombo Clock. Yeah. Yo, that's your biggest fan, man. That's my coach.
Na kama ambavyo umeona ni kwamba mpaka Harmonize ameipromote account ya Instagram ya Luis Miquissone akitaka watu waifollow account yake. Na sijui kwa upande wa Yanga watajisikiaje, kwa sababu wafahamu kwamba Harmonize ni mwananchi, na katika ile siku ya wananchi Harmonize alitumbuiza pale kwa mbwembwe kweli kweli kuingia na kamba. Sasa je, amesaliti kambi ama ndio hivyo tena kakutana na Konde Boy mwenzake? Mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.